Nakushukuru. Mimi navyoliona mimi, unajua mpaka lile la Ulaya limeingia hapo, kuna kitu katika za kikawaida za kiraia au hata za kisiasa kwamba kuna kitu kinaitwa ombwe ambayo kwa Kiingereza inaitwa vacuum. Sasa kuna usemo unasema kwamba nature hates vacuum. Nature hates vacuum. Na yani asili haitaki mahali ambapo ni hapana kitu, lazima patatafutwa namna yote kwenda kujaza pale. Sasa hiyo baada ya kuona kuna vacuum, kwa mawazo yangu kuna vacuum katika bunge letu juu ya masuala haya, basi automatically bunge la Ulaya limekuja kujaza to fill the vacuum, sababu nature hates vacuum. Sasa ile imeona kuna ombo hili, lazima bunge lile lile limekuja kujaza hiyo. Kama unavyosema, ilitakiwa hili liwe limesema kitu juu ya swala hili, kitu ambacho bunge lingekuwepo hapa. Kama lingekuwa bunge la kidemokrasia, wasingenyamaza vile. Kiongozi wa chama pinzani wakati huu wa kwenda kwenye uchaguzi anakamatwa, anakwenda kusingiziwa kwamba huyu ni haini, anasingiziwa kwamba huyu ni mchochezi, anawekwa ndani, wakati yuko kwenye mikutano yake ambayo ni programmed kwenye chama chake kwamba tutakwenda hapa, tutakwenda hapa kuelimisha watu juu ya uchaguzi huu. Sasa kuna ujanja fulani unaingia hapo, sema huyu jinsi ya kumnyamazisha, tumtwike ile ya uhaini, tumtwike ile ya uchochezi, tumtie ndani, ambayo kesi hizo hazina dhamana. Kwa hiyo atakuwa ndani, tutakuwa tumemnyamazisha. Sasa hiyo you create a vacuum katika nchi, nobody talks about it. Kama bunge hili ambalo ni la Chama cha Mapinduzi. Sasa bunge hili ndio serikali yake inashika watu ili ijinome yenyewe. Sasa bunge hili unatazamia kwamba linakwenda kwenda kinyume cha serikali yake, haiwezekani. Hapa ndio maana nasema nazungumzia bunge gani wale mwandishi
Kihistori,
kama hili lilivyo, mimi sijashtuka kwa sababu ni wao wenyewe, wao wenyewe. Lilikuwa hivyo kabla hapo. Wakati wetu ilikuwa ni bunge la chama kimoja, lakini uhuru ulikuwa ni tofauti kabisa na sasa. Sisi hatukuwa tunakuwa handpicked na anybody, watu wanatuchagua tunakwenda kule. Sasa hao watu hawajachagua, na mwenyewe marehemu shasema kwamba ninyi hakuna, hamkuchaguliwa na watu, nimewaweka ninyi, akasema mwenyewe. Kwa hiyo sasa bunge ambalo liliwekwa na mtu handpicked tofauti na bunge ambalo watu wamewachagua hata kama ni wa chama kimoja.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea sasa hivi wakijadili bajeti. Pengine kipi ambacho kwako kwenye bunge hili ambalo linaenda kuvunjwa hivi karibuni ulisema yes, sasa haya ndio yanastahili kujadiliwa bungeni, na kwa nini?
Unajua kipindi kama hiki mimi akili yangu yote iko kwenye huzuni ya hawa kunyamazishwa viongozi wa upinzani. Kwa hiyo hata kwamba wamebadili nini, hakutakuwepo kipya. Madamu wamechagua wenyewe, wamekaa wenyewe, ambao ndio wamewekwa kwa kusudi hilo la kujipamba wenyewe na kujiinua wenyewe. Kusema ukweli, sikuwa na lolote la kutegemea la manufaa ambalo lingetokea. Sikuwa na lolote kabisa kabisa la manufaa ambalo lingetokea, na kwa sababu hiyo siwezi kusema uongo kwamba kwa hiki afadhali, kwa hiki afadhali. Concentration yangu ilikuwa sasa hivi tunasema tunaukwendaje kwenye uchaguzi mkuu na sheria ambazo zinakipendelea chama kimoja tu kudumu humo, na hizo sheria ambazo ndio Chadema wanasema zirekebishwe, hawasemi ziwapendelee Chadema. Nasema hapana, kila chama kiwe na nafasi nzuri ya kuplay the role, sio chama kimoja kiwepo pale kubebwa kama ambavyo sasa sheria zilizopo na kubeba CCM. Sasa ungetegemea kwamba katika hizo Sisi ambao tumetoka huko tulikotoka, akili zetu zote tunasema lini Mungu utawaonyesha viongozi wa taifa hili kutenda haki. Kutenda haki. Hii tunataka kutenda haki tu, sio wapendelee chama upinzani, which they want to. Of course they want to. Hawatapendelea chama upinzani. Lakini wala hii ya kujipendelea wenyewe waone aibu katika dunia hii ya kujiona kila kitu, kujikomba, kukomba kila kitu iwe mali yako. It's too much kwa mtu ya akili ya kawaida. Sasa mtu kama mimi niende kujisumbua na bunge kama hili kwamba unatazamia nini? Bunge hili hili imekuja mikataba ya bandari. Si mliona mikataba ya bandari wameweka huko, mikataba yao huko Iga wamesha saini huko, tena kwa uficho kabisa. Kuja kugundua mtu fulani anakuja kusema jamani, hii kuna mkataba ya nani, bandari zetu zinakwenda, sio bandari moja tu, bandari zote za Tanganyika, za bahari toka Mtwara mpaka Tanga, za maziwa yote akina Nyasa, akina Tanganyika, akina Victoria yote, na nchi kavu. Ukisikia kuna bandari nchi kavu hapa Uyole ni yao, sijui wapi huko ni yao, sijui Kasumulu ni yao. Hawa wamebeba vyote hivi. Sasa bunge hilo linapitisha hilo ambayo rasilimali za nchi za Tanganyika linapitisha tena bila tachongo, tena kwa kufurahi, wanapanda kwenye meza kushangilia, kunengua, kushangilia hilo. Sasa hilo bunge utakuwa na muda wa kutegemea kwamba kuna wazalendo mle? Personally I don't.
Unafikiri sasa nini bunge wakifanye ili sasa Watanzania wote waone haja ya kuendelea kulifuatilia, kulisikiliza bunge lao?
Hawezi kufanya sasa hivi. Too late. Sasa hivi sisi wakwenda kuvunjwa. Inapokwenda kuvunjwa sasa hawezi kufanya chochote, sidhani kama kitafanyika chochote. Ndio tumeuzwa hivi. Mpaka uchaguzi uwepo, iwe bunge la mchanganyiko, bunge la kizalendo ambalo baadaye kwa kudra ya Mwenyezi Mungu watasema sasa tuwe na katiba ambayo itaruhusu kuwa na serikali tatu katika muungano. Tanganyika iwepo. Tukipata serikali ya Tanganyika kama wenzetu wa Zanzibar walio na ya kwao, nani atawagusa pale kwenda kuuza rasilimali za Zanzibar? Hamna. Rasilimali za Tanganyika zote msimamizi wake ndio huyo huyo. Sasa kwa hiyo kama ni bunge bwana la chama kimoja kama ilivyo na ilivyopatikana kwa njia hiyo, sina cha kutegemea zaidi. Na waonea huruma ninyi vijana, naonea huruma, tusingependa hii itokee.
No reform no election. Kwenye vile vyama 19, chama kimoja tu cha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeonekana ndo hakina sifa kuelekea kwenye uchaguzi huu wa 2025 kuto kusaini zile fomu. Binafsi unajisikiaje sasa kuona chama kimekosa sifa ya kwenda kwenye uchaguzi?
Si kweli. Mbona hii imekanusha vizuri sana. Imekanusha vizuri sana mwanasheria mkuu wa chama Dr. Nshala. Amenukuu katiba, amenukuu sheria. Hii kanuni, anasema kanuni haiwezi kuwa ni nguvu kuliko sheria, wala sheria haiwezi kuwa nguvu kuliko katiba. Katiba haisemi hivyo, wala sheria haisemi hivyo. Sasa kanuni tu ya watu waliokalia kutungia hazina nguvu, wala sina hofu. Muda ukifika wa chama hiki kuingia kwenye uchaguzi, mambo yakirekebishwa, so between now and then anything can happen. Ya Mungu ni mengi bwana, hatujakata tamaa. Anything can happen ambayo sheria zitarekebishwa. Kwa hiyo Chadema kitaingia tu. Hiyo ya kwamba kimeondolewa si kweli. Walikuwa wakijifurahisha, na bahati nzuri walikanusha vizuri sana wanasheria pale pale. Hii hainitii wasiwasi.
Umehudumu kwa muda mrefu sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ngazi ya wilaya, hata mkoa, pengine mpaka na taifa. Juzi tumeshuhudia ukiwa miongoni mwa watu ambao ni wazee ambao wanaenda kusimamia uchaguzi wa mwenyekiti kati ya Tundu Lissu na Mheshimiwa Mbowe. Na pengine hujawahi kufikiria siku moja ukang'atuka Chadema kwenda chama kingine?
Mie Mungu apishe mbali. Sasa siku ikifika namna hiyo, itakuwa mtu wa kutisha. Niende kufanya nini? Mimi nazungumzia juu ya kuwepo kwa Tanganyika. Naomba iwe hivyo. CCM wameapa hakuna Tanganyika. Sasa mimi nataka Tanganyika iwemo, irudi Tanganyika iwemo, na kama ni muungano uwe ni muungano wa serikali tatu. Zanzibar ipo, Tanganyika iwepo na muungano. Bila ya hiyo siendi kokote. Hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Binafsi kama mzalendo na mzoefu sana kwenye uongozi, hakuna viongozi wengi sana wanasema mama kafanya, wao wanasema mama kafanya. Pengine wewe kauli hii haikuumizi kidogo?
Si ndivyo wanafanya. Mama kafanya. Wao baadaye ya wao hawajafanya, mama kafanya. Sasa mimi nasikia kumbe hii ndio mama kafanya. Nifikiri na wewe ulifanya mbunge, nifikiri kumbe mama kafanya. Sasa utaumia kwamba ulifanya. Amekukiria, amekiri kwamba mimi sikufanya hapa, ni mama kafanya. Utambisha mtu tena. Mama kafanya. Oh, sisi tunashukuru bwana. Tunangoja cha kwako sasa. Ikiwa kitakuwepo. Kama hakitakuwepo, tunamshukuru mama ambaye amefanya. Muda ukifika tutakuuliza na wewe ulifanya nini, kwa sababu kila kitu kimfanya na mama. Sio bwana? Ndio nimesema.
Pengine kwa kumalizia, Kyela unaiona wapi hasa kuelekea kwenye chaguzi hizi za 2025?
Kubwa bwana mwandishi, kubwa kuelekea kwenye uchaguzi huo, ningependa muda ukifika wa kuingia kwenye uchaguzi, vyama vyote viingie kwenye uchaguzi. Vyama vyote vikaingia kwenye uchaguzi, lakini sio kupenda kuingia vyama vyote kwenye uchaguzi baada ya kurekebisha sheria, kwa sababu vyote vyama vimewahi kuingia kwenye uchaguzi. 2019 vyama vyote vikiingia kwenye uchaguzi, serikali za mitaa, matokeo ulijua. 2020 vyama vyote viingia kwenye uchaguzi, uchaguzi mkuu, matokeo ulijua. 2024 tarehe 27 Novemba mwaka jana, vyama vyote vimeingia uchaguzi, matokeo ni haya. Sasa kama tena hali itakuwa ni hiyo hiyo bila kurekebisha, ambayo Chadema anasema turekebishe, na sio Chadema tu, hata ndani ya CCM wenyewe wazee maarufu kama akina Warioba, akina Butiku wanasema kwamba kuna haja ya kurekebisha hayo mambo, sio tu Chadema peke yake. Haya yakirekebishwa tutafurahi kuingia kwenye uchaguzi, lakini bila ya hiyo unatazamia ni yale yale, matokeo yatakuwa ni yale yale. Hata wangeapa, kwani kwa hapa si wamewahi kusema viongozi? Amewahi kabisa Rais Dr. Samia mwenyewe kasema kwamba yale yaliyotokea 2019 2020 hayatatokea tena kati kwenye chaguzi. Na sio tu Rais Samia, ni pamoja na kabla ya hapo makamu wake Abdulrahman Kinana alisema hivyo. Na sio tu hawa, hata alipoingia katibu mkuu Dr. Nchimbi, Emmanuel Nchimbi, naye alisema kwamba hayatatokea, lakini ilipofika 2024 27 Novemba matokeo si ni hayo hayo. Sasa mimi sioni kwamba kutakuwa na tofauti yoyote kama sheria hazijabadilishwa. Haiwezekani hawa hawa waliotuahidi hivyo hivyo kwa kauli zao tukasema kwamba itakuwa hivyo, haiwezekani, isipokuwa kuwepo sheria zimebadilishwa, zimerekebishwa tena kidogo tu, hamna kitu kikubwa. Kwa mfano mmoja mzuri sana ambao wote ungesema kwamba inakuwaje, kama katiba inasema kwenye tume wasiwepo wawakilishi wa vyama, lakini sasa katika hii tume Mheshimiwa Mapuri alikuwa katibu mwenezi wa CCM, amewahi kuwa waziri wa CCM na mpaka sasa sijui kama ameondoka kwenye. Kwa hiyo automatically hiyo ni kosa, kwa sababu katiba inasema wasiwe kwenye mambo ya tume asiwe mwanachama.
Wasiwepo pale kuwakilisha chama. Sasa yuko pale Mapuri. Halafu katiba hiyo inasemaje? Inasema watumishi wa serikali wasiwemo kwenye tume hiyo. Kwenye tume. Lakini serikali inasemaje? Inasema watakaosimamia ni watumishi wa serikali. Hawa ambao katiba inasema wasiwemo ndio isipokuwa walipopigiliwa kelele wakurugenzi hawajatajwa kwamba watakuwemo, lakini nasema na maafisa waandamizi wa serikali, maafisa waandamizi wa serikali, mkurugenzi si mwandamizi. Sasa automatically hiyo kwa upande kipande hicho cha katiba kimekuwa ignored, kimepuuzwa. Sasa hapo unakwendaje kwenye uchaguzi wa namna hii? Kama alivyosema mwenyekiti wetu akijiuliza, ili iweje mwingie, ukikumbukia 2019, 2022, 20, 2024 unaingia sasa, ili iweje? Ni ya kukatisha tamaa.
Historia sasa, huko nyuma tulikotoka kwenye chaguzi ambazo zishawahi kufanyika kipindi hicho nyie mko kwenye uongozi, hatimaye kwenye ubunge na sehemu nyingine, pengine uchaguzi mkuu kama huu walikuwa wanahusishwa tu wale watumishi wa umma au hata vijana wa mtaani au watu wa mtaani, baada ya mtu anajua na kuandika na kusoma, nao walikuwa wanahusishwa kwenda kusimamia uchaguzi.
Taratibu zao siwezi kuelezea zaidi. Hakukuwa na hofu yoyote wakati ule, na labda kwa kweli ilikuwa ni chama kimoja wakati zetu, ilikuwa democratic kabisa kabisa, lakini hakukuwepo na hofu ya kwamba kitapendelewa chama fulani. Sasa hii imekuja hofu kwa sababu kuna chama tawala ambacho wote watumishi kuanzia kata mpaka wapi ni mali yake. Sasa hao ndio wanasimamia uchaguzi, ndio wanasema wakati huu wa vyama vingi jameni, tume iwe independent, iwe na iwe huru kabisa, iajiri wenyewe yenyewe, iwe na fungu lake la budget, isiende kuomba kwa mtu. Sasa kwa sababu ya kipindi hiki cha demokrasia ya vyama vingi, huko nyuma haikuwa hivyo. Kwa hiyo ukujali kwamba kutakuwa na chama gani kitadhulumika. Unaona bwana.
Sawa sawa mzee.